Mheshimiwa mpango wetu kuanzisha vyanzo vipya amekwenda kuzungumzia kuwaorodhesha wamachinga, wauza ndizi, wauza mboga mboga, eti wajiorodheshe, wakijajiorodhesha wakitambulika waanze kulipa kodi. Hii nchi iko namna gani? Haijaweka mipango thabiti ya kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wadogo ili wawe na mitaji mikubwa na baadaye waje wawe wafanyabiashara wakubwa. Lini machinga kalipa kodi? Hii itakuwa ni nchi ya kwanza katika dunia hii machinga kumlipisha kodi. Itakuwa ni nchi ya kwanza mtu ambaye anauza mboga mboga na matunda kulipishwa kodi katika nchi hii. Lazima tufike mahala tufikirie mbali.
Rafiki yangu Comrade Mwakajoka hapa amenishangaza sana. Anataka kuwatisha umma wa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini kwamba wanakwenda kuanza kulipa kodi, kodi ambayo ukikisoma kitabu hiki hakuna popote ilipoandikwa machinga, mamalishe, mama ntilie, anayeuza mitumba, anayeuza hiki, kwamba anakwenda kutambulika na kulipa kodi. Wakati tunasimama hapa tunawapigania wanyonge hawa, na mimi najua ndugu yangu Mwakajoka, hili kwenu ni pengo, upande mwingine hili ni pengo, kwa sababu hawa wafanyabiashara ndogo ndogo ndivyo waliokuwa wanatumika isivyo kuhakikisha wanakuwa mbele kusaidia watu kupita mbele. Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezunguka nchi nzima, ameona machinga wanavyopata tabu, kaona mamalishe wanavyopata tabu. Leo amewatambua na wao watambulike, wawe rasmi, waache kufukuzwa na mabomu, waache kupigwa, waache kunyanyasika. Leo tunasema wanatengenezewa kodi ili waanze kuogopa mapema.